Mtazamaji, taarifa zinazogonga vichwa vya habari sasa hivi ni taarifa za kifo, ambapo afisa wa polisi anayefanya kazi katika nyumba ya Rais William Ruto Karen ameaga dunia kufuatia shambulizi linalodaiwa kuwa kazini. Afisa huyo ambaye ametambuliwa kama Koplo Timothy Mugendi Rucha alifariki alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini. Kulingana na ripoti ya familia, afisa huyo alivamiwa na mtunza bustani katika makazi hayo na kumpiga kichwani kufuatia makabiliano. Alikimbizwa hospitalini ambako alitibiwa kabla ya kufariki na mshukiwa mkuu alikamatwa kwa tuhuma za kushambulia. Familia ya afisa huyo sasa inadai haki itendeke kwa ndugu yao marehemu ambaye alikaa hospitalini kwa miezi kadhaa kabla ya kufariki dunia. Nikinukuu maneno kutoka kwa familia yake, "Tunatafuta haki kwa ndugu yetu kwa sababu alishambuliwa akiwa kazini na kuteseka kwa miezi kadhaa hospitalini kumradhi, kabla ya kufariki dunia," alisema Bwana Rucha kakake. Kama ilivyonukuliwa taarifa hiyo kupitia gazeti au tovuti aminika ya Nation Africa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu ilisema hivi: "Policeman who was assaulted by gardener in President Ruto's Karen home dies." Picha hiyo unaoitazama ndiyo picha ya mlinzi huyo ambaye ameweza kuipiga dunia teke siku ya leo. Marehemu alishambuliwa akiwa kazini na familia yake inaamini kuwa mshambuliaji sasa anafaa kushtakiwa kwa mauaji na wala si ya kushambulia. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Nikimalizia letu kama Simulizi Media ni kuweza kutoa pole na kutuma rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake.